Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Moja story ambayo ipo mitandaoni ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi kwa timu zote mbili, nikimaanisha Young Africans pamoja na Simba Sports Club. By the way, kuna uzinduzi ambao wameufanya wa jezi ambazo watazitumia katika michuano ya kimataifa. So by the way, mambo ni mengi sana mitandaoni, lakini pia kila mashabiki wakiwa wanatamba na jezi zao na kila mmoja akiwa anaonyesha kwamba jezi yake kwa namna yake ni nzuri zaidi. Tukianza na upande wa Yanga, wao wameonyesha kwamba jezi zao ni nzuri na mashabiki wengi wa Yanga wamezikubali kwamba jezi ni kali. So kwa upande wa Simba kuna baadhi ambao wanasema jezi ni kali, lakini kuna mashabiki inaonekana hawajafurahishwa kabisa na jezi ambazo zimetoka kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wengi wao wanasema jezi sio nzuri, jezi zimekaa katika namna ya utofauti, yani hazivutii ukilinganisha na za watani wao Yanga. So mambo ni mengi sana, lakini leo mapema bwana tulipata ujumbe pia kutoka kwa shabiki mmoja kutoka Kilimanjaro ambaye anaitwa Abduli. By the way, kupitia namba ya ofisi ya Manara TV alituma message kwa sababu watu wengi pia wanadhani namba hiyo huwa muda mwingi anakuwa nayo Bugatti. So alitext humo na kuandika text ambayo kwa namna fulani nimeona pia nikusogezee hapa ili wewe pia utoe comment yako kulingana na kile ambacho amekisema mwamba huyo hapa. Ameandika hivi: Bugatti, na kuomba sana kama kuna laana yoyote umeiachia Simba Sports Club tusamehe, because sio kucheza tu mpaka jezi ni mbaya, yaani kama magazeti ya kufungia mihogo kwa Halima Kidawa. E bana, yeye alimaliza hivyo, kisha akanambia ujumbe huo hapo niufikishe kwa El Bugatti Haji Sunday Manara. By the way haipo ofisini, lakini bila shaka ujumbe umefika katika namna hii ambayo mimi naufikisha kwako. Lakini isiwe mbaya, nataka pia kushare na wewe ambaye unasikiliza sauti hii hapa. Kwa upande wako ukiziangalia jezi zote za timu mbili, Simba pamoja na Yanga, watu gani ambao wametisha sana katika uzi? Yani uzi gani umekaa umetulia, yani ukivaa hivi wewe mwenyewe unaona kinyamwezi hapa nimevaa uzi, alafu safi kabisa, yani unaweza ukapita mtaani alafu ukatamba bwana kwamba nina uzi mkali sana. Hem, niambie hapo hapo itakuwa kinyamwezi sana. By the way mashabiki hao ndio yao kutokana na kile ambacho kimetokea, lakini pia wewe una nafasi, au sio? Mimi bwana naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo ananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa, au sio? Usiondoke Manara TV kwa sababu hii ndio sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu ambacho huwezi kukipata sehemu nyingine. Michezo, burudani na vitu vingi unaweza kuvipata hapa. Kama bado hujasubscribe, subscribe Manara TV, lakini pia tu follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha kinyamwezi, au sio? See you until next time. Rap.